Mm.
Japokuwa zilikuwa ni za viungo vya watu ziko nusu nusu.
Ndio.
Maana niona kuna picha mwanamke kalala kama vile kafunikwa na kitu.
Mhm. Ndio.
Na kanambia umekumbuka? Nikamwambia ndio.
Mm.
Akanambia sasa basi kama umekumbuka,
Mm.
huu ni muda wa kufanya kile ulichoagizwa.
Mm.
Basi nikamwambia sawa.
Mm.
Nikamwambia nitakifanya muda sio mrefu.
Mhm.
Basi mzee nakuja kurupuka ile, yani kama vile ni njozi fulani yani ilikuwa imenijia pale, lakini kile kitu ambacho kilikuwa pale ilikuwa ni lili kabisa yani.
Mm. Mm.
Basi nikawa nimemwamsha mzee
Mm.
huko nimeshika lile panga ili kwamba mzee amke, mimi nifanyeje? Nikate ule mkono.
Okay.
Huwezi kuamini bwana. Bwana mzazi
Mm.
acha awe mzazi.
Mm.
Na akishakuwa mkubwa kwako ni mkubwa kwako tu.
Mm. Okay.
Nilimwamsha sana ule mzee, lakini hakuamka.
Mm. Akumka. Okay.
Niliamsha sana mpaka nikaleta na maji nikamwagia.
Mm.
Huwezi kuamini,
Mm.
mzee alikuwa ashafariki.
Alikuwa shafariki. Mhm.
Nikajiuliza, huyu mzee kafariki, imekuweje usiku huo huo?
Usiku huo. Mhm.
Bado nilikuwa najitafakari, yule binti akatokea akaniambia unasubiri nini?
Mm.
Nikamwambia nasubiri nini wakati mtu kesha fariki?
Mm.
Akaniambia kata mkono. Nilikasirika sana, nikageuka na ile panga kwamba nende nikamkate yeye, lakini akapotea.
Mm. Okay.
Akatokea tena akaniambia usipokata mkono utajuta.
Mm. Okay.
Nikamwambia ni bora nijute, mtu kesha fariki siwezi tena kumkata mimi.
Mm.
Akaniambia itabidi iwe hivyo.
Mm.
Na akaniambia usipomkatia mkono hapa, huko unakokuja kwenda utasumbuka sana kupata mkono wake, na utakuja kupata mkono wake katika mazingira magumu sana, na siku unaopata mkono wake hutaamini, utajuta.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Nikamwambia ni bora nijute. Akanambia haya. Basi yule binti akatoweka mzee.
Mm.
Alipotoweka pale, mimi nikawa nimeukunja ule mwili vizuri, nikachukua nikaweka ndani ya gari, nikaamshamsha na majirani pale, tukaelekea hospitali.
Mm.
Basi fika hospitali pale, wakawa wamehifadhi ule mwili.
Mm.
Mimi nikawa nimetoa simu, nikawa nimempigia simu bi mkubwa, nikamwambia kesho natakiwa wewe na uwe mama mkwe mje.
Ndio.
Akanambia sawa, ila sikumuelezea kwa haraka haraka.
Mm.
Basi kesho yake mzee nikamwambia nyie kodini gari ya kutoka tu huko moja kwa moja, msiangie kupanda basi.
Mhm.
Basi wakawa wamefanya hivyo, tukawa tumeelewana yule bwana anayewaleta gari private. Basi wakawa wametoka kule, wakawa wamekuja. Kufika pale ndo nikawa nimemuelezea bi mkubwa kilichoendelea ni nini.
Mm. Ndio.
Bi mkubwa alilia sana sana,
Mm.
alilia sana mpaka bi mkubwa akafikia kusema, au mwanangu ulinisafirisha kwamba nikamuone mtoto, au lengo lako lilikuwa ni kumuua babako?
Okay. Mm. Mhm.
Nikamwambia mama, hata siwezi nikafanya hivyo, huyu ni mzazi wangu.
Mm. Okay.
Mama akanambia
Mm.
itakuwa umefanya hivyo,
Okay.
Nikamwambia hapana mama.
Mm.
Mama alizungumza mengi sana mpaka akafikia kusema, kumbuka hata wakati naumwa mkono, mtoto wangu ulichukulia juu juu tu, hata tiba yangu mimi ilikuwa ni ya juu juu tu, mpaka siku mkono ukapona.
Mm. Ndio. Mm.
Babako pia imekuwa hivyo, mara akatekwa, mara akafanya hivi.
Mm.
Leo umeniambia nisafiri, kumbe huko nyuma umebaki unamuua mume wangu. Nilimkatalia sana mama.
Okay.
Basi wakati mama ananiambia, mara mle ndani ukaingia vile mwanga. Kwa mtu wa kawaida huwezi kuona, mimi niliuona ule mwanga.
Mm. Okay.
Nikamwona yule binti kasimama.
Mm.
Yule binti akanionyesha ishara ya kwamba nimfuate.
Mm. Mm.
Basi pale nikambembeleza mama, nikamwambia mama nyamaza nakuja.
Mm.
Basi nikaa nimetoka.
Ukawa umetoka.
Nikaa nimetoka mle ndani.
Eh.
Nilipotoka mle ndani
Mm.
nikaa nimemfuata yule binti kule.
Aha.
Binti akanambia,
Eh.
wewe ni mgumu wa kuelewa.
Ndio.
Sasa
Mm.
jiandae kujuta.
Ujiandae kujuta. Aha.
Nikamwambia nijute mara ngapi? Nimeshajuta tayari.
Mm.
Akanambia bado utajutia sana.
Anasema bado. Aha.
Akaniambia utajutia sana.
Mm. Ndio.
Basi mzee, mimi pale nikamwambia haina shida, acha nirudi nikashughulikie mazishi ya baba yangu.
Mm. Eh.
Akanambia baba yako hapo hayupo,
Mm.
wameshamhifadhi, hata ukienda kuzika wanaenda kuzika kitu kingine. Nikamwambia sawa,
Mm.
haina shida.
Mhm.
Basi nikarudi pale, wakaanza taratibu za mazishi pale, watu wakaenda mazishini pale, wameweza kuzika.
Ah.
Usiku nikaamka mimi nikaenda pale kwenye kaburi kufanya matambiko.
Mm.
Nafika pale makaburini tu namkuta mama wa mikono mitatu yuko pale anafukua lile kaburi.
Ndio.
Tena peke yake. Nikamuuliza mama, mbona unafukua kaburi la mzee wangu?
Eh.
Akanambia nataka mkono ukate sasa hivi hapa.
Ehe.
Nikamwambia lakini kuna mtu aliniambia
Ndio.
huyu aliyezikwa msie yeye wamemhifadhi.
Eh.
Akanambia kule tumehifadhi nafsi.
Umehifadhi nafsi. Ehe.
Ila mwili wake ndio huu.
Mhm.
Kwa hiyo huna budi kukata.
Mm.
Huwezi amini mzee, mtu aliyefukiwa lakini akafukuliwa.
Ndio.
Basi nikaambiwa nimkate.
Ukaambiwa ukate. Mm.
Nikamwambia mama mikono mitatu, bwana sitaweza kufanya hivyo. Akanambia kata.
Mm.
Tena nakuamrisha kata. Na usipokata kesho utajiri wako wote binti yangu anakuja kuchukua.
Mm. Ndio. Ndio.
Mimi nikamwambia bora kama kuja kuchukua aje achukue.
Ndio.
Akanambia hata kama akichukua lakini mkono lazima ukate.
Mhm.
Nikamwambia sasa kama unajua anakuja kuchukua utajiri afu unaniambia nikate mkono wa nini? Nikamwambia acha aje achukue tu utajiri wake.
Ndio.
Basi tulibishana sana pale.
Mhm.
Bana, katika mabishano yale viumbe ambao wanasikia
Eh.
sasa mbwa wanasikia sana.
Mbwa. Eh.
Mpaka mbwa jirani wakaanza kubweka.
Ehe.
Mbwa alibweka sana. Ikabidi wanaona yani.
Kwa ni kama waga wana ah. Ehe.
Mbwa alibweka sana.
Eh.
Ikabidi tupotee katika mazingira yale.
Ndio.
Sipopotea yale mazingira,
Mm.
mimi nikafika ndani. Nafika ndani tu natazama kwenye kioo.
Ndio.
Naona kwenye kioo kinaonyesha kwamba nahitajika kikaoni. Lakini kikaoni.
Unahitajika?
Lakini kile kioo kiko nusu nusu damu.
Eh. Mm.
Yaani damu imepanda kutoka chini mpaka katikati ya kioo.
Mm.
Ni damu tupu.
Damu tupu. Ehe.
Na kitu ambacho hakijai kutokea hata siku na moja.
Eh.
Nikasema nini hiki?
Mm.
Lakini bado ishara inaonyesha kwamba nahitajika wapi? Kwenye kikao.
Lazima uende.
Lazima niende.
Ndio.
Mzee, mimi nilipuuza swala lile. Nikasema sasa kikaoni siendi na atakalo kuwa na liwe.
Mhm.
Basi
Eh.
mimi nikaa nimeingia chumbani kwangu nikaa nimelala.
Ukawa umelala.
Nilipokuwa nimelala
Ehe. Mm.
nikaota
Mm.
bana mamangu na mkwe wangu wamefariki.
Mm.
Nikashtuka.
Eh.
Niliposhtuka hivi kugeuka namuona yule binti pale kitandani. Akanambia ulichokiota ndicho kinachoenda kuwa sasa hivi.
Eh.
Nikamwambia kwa kipi labda? Akanambia ndivyo hivyo, maana wewe ni mgumu wa kuelewa.
Ndio.
Akanambia unakumbuka siku ile nilikwambia unakumbuka nini ukakataa?
Mhm.
Kilichomkuta mzee wako?
Mm.
Nikamwambia nakumbuka. Picha unaikumbuka zilikuwa zimechorwa watu wangapi pale? Nikamwambia watatu, lakini wengine walikuwa na familia, walikuwa wamelala.
Ndio.
Akanambia ndio kinaenda kuwa sasa hivi. Na kweli muda huo mamangu akawa ameondoka na mkwe mwenzie.
Eh. Mm.
Bana, huwezi kuamini mzee. Yaani yule binti amemaliza kuongea tu hivyo pale pale simu yangu inaita.
Ehe.
Bana, familia yako imepata ajali. Kaka, nilihisi kuchanganyikiwa.
Mm.
Ndio sasa nakuelekea ni kubaya.
Okay.
Kama watu wa karibu wanaondoka, wanaisha.
Mm. Unaisha. Mm.
Kwa nini sikubaliane na huyu binti kile alichokuwa nakitaka tu?
Okay, okay.
Da, usiulijua ni sana usiku wa giza.
Ndio.
Akanambia ndio unakumbuka kujuta sasa hivi?
Eh.
Bado hujajuta. Nilikwambia ni mwanzo tu.
Mhm.
Na siku utakapokuja kusimama pale, nadhani nilikwambia kuna watu watapata shida sana.
Eh. Ehe.
Nikamwambia kwanza we ni nani? Akanambia ni mapema sana kunijua.
Mm.
Basi mzee, mimi nilitoka moja kwa moja pale, yani kwa hasira.
Ndio.
Nikaenda mpaka kwa rafiki yangu. Nilipofika kwa rafiki yangu pale bana, nikakuta kuna kama vile wachungaji hivi. Wana hiyo hiyo siku, yani ni muda niliotoka pale pale.
Hiyo ni siku inayofuata. Eh. Hapo ulitoka muda gani?
Ilikuwa ni majira kama saa 4:30 na nusu
Saa 4 asubuhi.
asubuhi.
Ah, okay.
Naona basi kuta kama vile kuna wachungaji hivi wanaomba pale nyumbani.
Mm. Eh.
Basi lakini yale maombi walikuwa wakiomba pale kumwombea yule jamaa, maombi mengi yalikuwa kama vile yana nguvu kwangu mimi.
Eh. Kama ina nguvu.
Kama yana nguvu hivi.
Ulikuwa unahisi hiyo nguvu, ulikuwa unaihisi vipi? Yaani nini kilikuwa kinatokea kwenye mwili wako?
Yaani mwili wangu ulikuwa kama vile kuna vitu vinachomwa, yani mwili unakuwa kama vile unaungua yani.
Mm. Ehe.
Yaani kila unavyozidi kuomba mimi mwili wangu kuna vitu vinakuja kama vile vinakuwa vinachoma, vingine vinakuwa vile vinatoka.
Mm. Mm.
Yaani kama vile mwili unaungua hivi. Yaani mambo yalikuwa ni mengi sana kwenye mlango wakati yale maombi yanaendelea pale.
Ehe.
Basi mzee alipigwa sana yale maombi pale sana, ikajikuta mimi nguvu zinaniishia mpaka nikasogea kwa wale watu, nikafika nikapiga magoti pale. Yule mchungaji hakukoma kile alichokuwa anakifanya.
Eh. Kwa hiyo ukajikuta umejipeleka mwenyewe.
Aliendelea kwa akajikuta kaendelea sana kunipigia maombi pale.
Eh.
Alipiga maombi sana yule mchungaji.
Mhm.
Bana nikajikuta mimi nimelala pale pale.
Eh.
Lakini katika kulala pale
Mm.
ghafla binivutu mimi nikapotea katika mazingira yao pale walipokuwa wakipiga yale maombi. Yaani kama vile mzimu fulani umetoweka.
Kwa hiyo ulipotea ghafla wakiwa wanakuombea.
Nilipotea ghafla wakiwa wananiombea pale.
Mhm.
Basi mzee nikatoweka kabisa pale.
Sasa nakuulize swali. Ukiwa pale, kwa sababu umesema walikuwa wanakuombea, Alafu ukapotea ghafla. Kipindi uko pale, ina maana fahamu zilikuishia, ukajikuta uko eneo lingine, au uliona kama kuna mtu kakufuata pale au kuna kitu kimekufuata kikaondoka na wewe, ila pale wengine ndo wakaona umepotea?
Yaani pale wakati nilipolala chini alikuja yule binti.
Mm. Aha.
Alikuja yule binti na kasi moja ya hatari sana.
Mm.
Yaani alifika pale akanipitia tu mara moja, pup, nikawa nimeondoka naye.
Sawa.
Kwa hiyo moja kwa moja akanipeleka kwenye maya yake kule.
Mm. Okay. Sawa.
Basi
Mm.
aliponifikisha kwenye maya yake kule akanambia, nilikwambia siku ukikanyaga hapa kuna baadhi ya vitu utavikumbuka na unatakiwa uvifanye, na ukishavifanya kuna watu watajuta sana na hata wewe pia utajutia.
Mm. Ndio.
Sikuweza kuongea chochote kile,
Mm.
wala hata sikujua huku nyuma mazishi ya wazazi wangu yaliendelea vipi, hata sikufahamu yani ilikuweje mwisho wa siku, maana nilipotea kwa muda mrefu sana bila kuonekana.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Basi mzee akawa amenifikisha kule kwenye himaya yake kule.
Mm.
Fikisha akanambia, haya simama hapa. Basi mzee nikasimama pale. Niliposimama
Mm.
bana, huwezi amini,
Mm.
kitu cha kwanza kabisa nilichokiona,
Ndio.
niliona ile kumbe wakati tunapiga story na yule binti pale, mzee sasa alikuwa amelala.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema kuliko kumkata mzee wangu mkono akiwa ananiona, bora nimuue.
Mm. Okay.
Bana, alinionyesha namniga sana mzee wangu.
Alikuonesha unamniga. Okay.
Nilimniga sana mzee mpaka akakata roho.
Mhm.
Yaani niliangalia mikono yangu pale mpaka nikajuta.
Mhm. Lakini kiuhalisia wewe ulikuwa hufanyi ile tukio.
Kwa walisema mimi nilikuwa sifanyi, maana yeye alikuja akanichukua mdole imelala mzee wangu, alikuja akaniamsha, akanichukua kinanili, kihisia, nikaa nimetoka naye pale tukawa tunazungumza tu.
Mhm.
Lakini kumbe huko nyuma nilibaki nikifanya hili swala.
Ah, sawa.
Basi akanionyesha na tukio la pili la kupata ajali wazazi wangu, mama mkwe,
Mm.
kwamba nilisaini kabisa na nikamwambia yule dereva kwamba bwana, ukifika sehemu ufanye unavyojua, hii gari ipate ajali.
Okay.
Niliumia sana
Mm.
kwa kuwatoa wale watu,
Kwa sababu wewe kiuhalisia hawakufanya lile tukio kwa maana la kumkaba yule mzee.
yule mzee wangu.
Kila alichokuonesha ni wao walikifanya, ila pale wakakuonesha kama ni wewe au ni nini, kwa sababu kiuhalisia wewe hukufanya ile tukio,
Kiuhalisia mimi bana, ile tukio sikulifanya, lakini ni kuna namna alifanya ya yule binti.
au walifanya waliku namna waliku. Mm.
Kuna namna alifanya.
Mhm.
Maana aliniona kabisa siwezi kumkata mzee wangu mkono.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nimepuuzia kufanya kile kitu kule alipokuwa ananiambia, na hata siku nilikuwa nabisha kuchagua ile damu, kumwaga damu ya mnyama au ya binadamu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bana, kuna mazingira aliyonifanyia pale.
Mm.
Kwa hiyo wakati kanichukua pale, lakini huku mimi nibaki nafanyeje? Namniga yule mzee.
Okay.
Na hata ile yule dereva wakati namwambia bana, sikuwa mimi.
Mm. Sawa.
Ni kuna jinsi tu alivyokuwa ameniingia yeye na kuniambisha.
Mm. Mm.
Bana, dakika ya mwisho
Mm.
kwenye kile kioo nilipokuwa nimesimama nikiangalia, bana, yule binti alikuwa ndio binti mkubwa sana wao wale majini wote wale wanaotoa tajiri.
Mm. Ah, okay.
Mpaka mama mikono mitatu, na maana alikuwa chini ya himaya yule binti.
Okay, okay.
Akanambia, sasa umechoka kuangalia,
Mm. Mm.
panda kileleni nikakutambulishe.
Panda?
Kileleni.
Mhm.
Basi mzee, nilikuwa nimeshazoea ni mara moja tunapanda niko kule juu.
Mm.
Lakini sio, nilipanda ngazi sana. Huwezi amini, nilipanda ngazi siku nzima sijafika kule juu.
Ulienda mwenyewe wewe kama wewe, hakuna msaada.
Mimi kama mimi hakuna msaada.
Mm.
Mzee, nilitembea sana siku nzima, lakini sijafika kule juu.
Okay. Mm.
Palikuwa ni parefu sana.
Mhm.
Huwezi amini, nilipanda siku ya kwanza, siku ya pili, kiu,
Mm. Mm. Okay.
nikaomba maji. Kuna binti ananiletea maji, lakini yale maji nilipokunywa
Mm. Mm.
kama vile ana chumvi chumvi hivi,
Okay.
sababu ilikuwa ni gizani, sikuweza kuzingatia sana, maana mle ilikuwa ni giza tupu.
Mm.
Basi ile siku ya kwanza, siku ya pili kaisha, siku ya tatu hivyo, nikiomba chakula naletewa, lakini ilikuja gizani.
Mm. Mm.
Basi nikaa nakula, sijui nakula nini hivyo. Huwezi amini bana, kule nilipanda zaidi ya mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Mwezi mzima nilikuwa nazunguka zile ngazi napanda kwenda kule juu.
Okay. Mm.
Siku niliyofika kule, nilipoangalia huko chini,
Mm.
bana mzee acha,
Mhm.
kuna watu
Mm.
wanatoka dunia hii tunaoiona hapa sisi, wanaenda kuishi dunia nyingine,
Mm. Okay.
tena kimazingira ya watu.
Mm.
Maana mara kwanza nilikuwa naonyesha kama vile sisimizi wale watu, lakini safari nilipofika kule juu wale watu nilikuwa naona kama vile nawaona hapa, lakini ni mbali. Ni sehemu niliyeenda, nilipanda ndani ya mwezi mzima ndio nikafika kule juu.
Mbali sana. Okay, okay.
Lakini huwezi kuamini wale watu nilikuwa naona kama hapa na yaani hivi opposite.
Mm.
Basi
Mhm.
wakati niko kule juu,
Mm.
yule mama akatoa sauti moja
Okay.
akasema, tumepata kijana mpya wa kuweza kutufanyia kazi yetu,
Mhm.
na sasa itabidi apate mafunzo kwanza, azoee, alafu kisha ataenda kuifanya kazi yetu.
Mm. Okay. Sawa.
Moyoni nikasema, na maana familia yangu yote nimeiua na bado hawajalizika,
Okay.
kuna kazi nyingine tena nitakuwa nifanye.
Mhm.
Kumbe wakati najiuliza vile bana, yule binti pale anasikia, akanambia ndio, nadhani hata rafiki yako alikwambia kwamba huku kuingia vyepesi, ila kutoka ngumu,
Mm. Mm. Okay.
na hata kama ukitoka mpaka nitake mimi,
Sawa.
na nitakutoa, sio kwamba nitakutoa nikuache huru, bado nitakutoa, kuna kazi utaenda kufanyeje kuifanya, japokuwa utakuwa uko huru, lakini bado kazi yangu utaenda kufanyeje kuifanya mpaka umauti wako utakapokukuta.
Mm. Mm. Okay. Kuifanya. Mm.
Na akanambia, kumbuka nilikwambia lazima ujute.
Ndio. Okay.
Basi mzee, nikaa nimetolewa kule juu, nikashushwa mpaka chini,
Mm.
nikaambiwa na wenzangu, umefika wakati wake, sisi wote tulimfanya hizo kazi,
Sawa.
kwa hiyo ni zamu yako.
Mhm.
Basi nikaenda nikaonyeshwa sehemu ya kulala na wale wenzangu.
Mm.
Bana, sehemu ya kulala tulipokulala
Mm.
ni sehemu ambayo mara nyingi hawa ndege bundi
Mm.
wanapenda kufika pale, wanatoa manyoya yao, kwa hiyo tunakuwa tunalala kwenye yale manyoya ya wale bundi wale.
Okay, okay.
Basi nikaonyeshwa pale, nikauliza hapa ndio pa kulala?
Mm.
Wakaniambia ndio.
Mhm. Lakini mnaongea kawaida.
Tunaongea kawaida tu.
Okay.
Basi nikamuuliza mmoja, ni kazi ipi hasa huko mnafanya? Akanicheka.
Mm.
Akanambia hata hujala nyama ya mke wako, maana juzi umekunywa damu
Mm.
ya babako.
Kwa ina maana walihifadhi, maana wewe umepanda kwa mwezi mzima, naona matukio yote sina maana yana zaidi ya mwezi yamefanyika.
Maana ile kumbe bana ile damu walihifadhi.
Mm.
Anambia juzi umekunywa damu ya mke wako na ulikula vidole vya mama yako.
Mm.
Mzee, nilitamani hata kutapika pale nilipokuwa.
Damu ya mamangu.
Mm.
Wakaniambia ndio. Unashangaa nini? Mbona sisi huyu tulikula na bado hata nyama ya mke wako hujala.
Mhm.
Na hata nyama ya mama yako hujala. Hata nyama ya babako hujala, bado utakula tu.
Okay.
Bana yeye moyoni nikasema ili swala lisinikute yani.
Okay.
Wakanambia ni lazima litakukuta tu.
Mm.
Basi asubuhi tukaamshwa pale, nikapelekwa sehemu kama mfano barabara.
Mm.
Kufika pale ile bwana mmoja akawa kama vile kalala.
Mm.
Kama vile wanaigiza yani.
Okay.
Mmoja kalala katikati ya barabara.
Mm.
Huyu mwingine akatoka huko kama vile anakimbia, anakimbizwa na kitu, lakini haoni.
Mm.
Akawa kama vile kajikwaa kwa ule bwana pale, akawa ameanguka.
Okay.
Mbele kama vile wametengeneza shimo hivi.
Yeah.
Lakini kwenye ile shimo walivyokuwa wametengeneza design kwamba mtu ameanguka ni kama vile beseni imewekwa kwa mbele. Alafu inaonekana vile kuna damu inakwenda churizika kutoka kwenye ile beseni pale.
Mm. Mm.
Mimi nikamuuliza mmoja, ina maana gani hiyo? Akanambia ipo siku utaona kwa vitendo na wewe unataka kufanya kwa vitendo.
Okay.
Nikamwambia ah, sawa.
Mm.
Lakini naona kama ni mchezo wa kuigiza. Mmoja akanambia hatuigizi.
Mm.
Huo ndio uhalisia tunakufundisha.
Okay.
Na tena uko ukijua hapo ulipo, siku utakaokwenda huko utakuwa una kumbukumbu ya aina yoyote ile.
Mm. Okay.
Baadhi ya watu watakufananisha,
Mm.
wengine watakuwa wanakuita, lakini wewe utakuwa huna kumbukumbu nao, huwakumbuki.
Okay. Huwakumbuki.
Yaani utakuwa unaona kama vile uko ulimwengu mpya, lakini uko ulimwengu ule ule.
Yeah, okay. Sawa.
Nikamwambia inawezekana vipi? Wakaniambia inawezekana.
Mm.
Kama umefika hapa, imewezekana kufika hapa, basi inawezekana.
Mm.
Wakaniambia zingatia sana hili.
Okay.
Basi mzee, wameenda kufanya ile michezo mpaka usiku.
Mm.
Ile usiku kuna ngoma fulani pale ilienda likipigwa.
Mm.
Ikipigwa tu ile ngoma watu wote huwa wanakusanyika sehemu moja.
Mm.
Bana, huwezi amini ule moto ambao niliuona ukiwaka pale ile siku ya kwanza naletwa na yule binti pale na yale maji.
Mm.
Bana, ule moto ndio moto wa kubanikia nyama za wanadamu.
Ah, okay. Ule ambao ule binti, kuna binti alirushwa sijui kwenye moto.
Kwenye moto pale.
Okay.
Ule ndio moto wa kubanikia nyama za wanadamu.
Mm.
Na hata yale maji ndio unaona yakitiririka siku ile kule bana, ile huwa ni damu ambayo ikatiki masaa yote.
Mm.
Kwa hiyo ukisikia kiu unachota unakunywa.
Okay. Mm. Sawa.
Yale ndio maji ya kule, na misosi ya kule ni nyama za watu.
Okay.
Basi kila mmoja aligawiwa kisahani ambacho kilikuwa kina hiyo misosi.
Mm.
Basi mimi kwa haraka haraka
Mm.
nikasema nisije nikaa nakula labda ndo nakula nyama za ndugu zangu,
Mm.
na ndichokuwa nakiwaza ndicho kilichokuwa.
Mhm.
Lakini nilikipuzia, nikasema da, siwezi kula hizi.
Mm.
Yule mmoja akanambia, asa unazila kula, utazila siku ngapi?
Mm.
Utakufa njaa. Mimi nikamwambia ni bora kufa.
Mhm.
Sikula ile msosi. Nikarudishwa. Wengine walinicheka sana.
Wengine walikucheka.
Wengine walinicheka.
Ehe.
Bana, watu walikuwa wanakula tu. Wale ambao walishakatoa ndugu zao, watu walikuwa wanakula tu.
Mm.
Watu wanakula, wanaona kawaida kabisa yani.
Wao wanaona kawaida.
Damu inapita pembeni hapo.
Ehe.
Mtu anachukua kitu, chombo fulani hivi yako, yale machombo yako kama design kama ulishawahi kuona si kibuyu hivi, kibuyu si kibuyu. Yaani si kama vile ni mfupa wa mtu ndio anatumia kuchota hivi. Basi mzee, watu wana kawaida tu wanatumia. Siku ya kwanza hiyo bana mimi sikula.
Shinda asubuhi, mchana, jioni. Siku ya pili nilishazoea, maana swala ilikuwa inafanyika mara tatu kwa siku wewe.
Mara tatu.
Inafanyika asubuhi, mchana na ile usiku. Bana, njaa iache itwe njaa.
Njaa.
Njaa iache itwe njaa. Bana, siku ya asubuhi bana hawakugawa msosi.
Asubuhi asubuhi.
Hiyo asubuhi ilipopigwa ile ngoma tulipokusanyika pale, hawakugawa chakula.
Hawakugawa?
Hawakugawa. Njaa inaniuma.
Umekataa kula mwenyewe.
Nimekataa kula mwenyewe. Yaani nimeshakunywa ile damu mpaka basi yani.